Wapendwa watazamaji wa KingoFarm, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo hii tunaenda kuangalia namna ambavyo unaweza kutumia aloe vera shambani kwako au kwa kuku wako na ukapata matokeo mazuri kwa muda mfupi na bila kutumia gharama yoyote. Tunawakumbusha kama hujasubscribe basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia tunawakumbusha tunatoa huduma za mafunzo ya ufugaji kwa vitendo, ambapo sisi hapa tumeingiza vifaranga na tunatarajia kesho kuanza rasmi kuwafundisha kupitia vifaranga hao kwa vitendo. Lakini kitu kingine pia tuna kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji ikiwemo ya uleaji wa vifaranga, vyakula vya kumpa kuku pamoja na madawa na magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua kuku. Mle tumeweka madawa ya asili na madawa ya dukani ambayo yanafanya vizuri kabisa. Kama utahitaji huduma hizi basi unaweza kuchukua namba hapo kwenye hii video na ukatutafuta na tukakusaidia. Na baada ya muda mfupi nadhani utaona matokeo yako yakiwa mazuri. Karibuni sana kwenye huduma zetu kwa sababu tuna watu wengi ambao wamenufaika na huduma hizi. Lakini pia kama una kuku wako wamefikia umri wa kutaga au wana miezi 4 na zaidi na hawatagi, sisi tuna formula yetu nzuri ambayo inafanya kazi vizuri sana. Unaweza ukatutafuta, formula hiyo inauzwa shilingi 5,000. Na pia kama una kuku wako ambao umewaandaa kwa ajili ya nyama lakini uzito wao unaenda taratibu sana, sisi tuna formula yetu nzuri ambayo unaweza ukaitumia na ikakupa matokeo mazuri, na yenyewe inauzwa shilingi 5,000. Kwa hiyo hizo formula na ni muhimu sana kuzitumia formula za namna hiyo kama ambazo tunazitumia sisi, kwa sababu ni formula ambazo ndani yake kuna kinga maalum ya magonjwa ya matumbo pamoja na miharo. Kwa hiyo utakapowapa chakula chako chenye zile kinga, utakuwa umezuia magonjwa ya miharo pamoja na matumbo ambayo yanawasumbua sana kuku. Na gharama ya kitabu utakipata kwa shilingi 10,000, lakini gharama ya kuungwa kwenye kundi la mafunzo ni shilingi 5,000. Na formula za chakula kama utahitaji basi kila formula ni shilingi 5,000, japokuwa kwenye kitabu kuna formula zote na mambo mengine mengi tu ya ufugaji. Kwa hiyo kama ulikuwa unahitaji formula ningekushauri zaidi uchukue kitabu kwa sababu kina kila kitu. Tukirudi kwenye somo letu la leo, tunataka tuangalie namna ambavyo unaweza kutumia aloe vera kwa kuku wako na ukafanya mambo mengi ikiwemo kama tiba, kinga, lakini pia ukawa umeongezea virutubisho na madini mbalimbali kwa kuku wako. Kwanza, aloe vera ina kazi nyingi sana kwa kuku, ikiwemo kuwakinga, kuwatibu na pia kuwasaidia pale wanapokumbana na changamoto mbalimbali. Na aloe vera hii nafikiri unaweza ukaipanda tu nyumbani kwako na ikawa inakusaidia. Na pia kama ni mfugaji ningekushauri sana sana nyumbani kwako upande hii aloe vera kwa sababu itakusaidia sana kwa kuku wako. Sasa tuangalie kwanza umuhimu wa kutumia aloe vera au aloe vera itakusaidia kwenye nini kwa kuku wako. Kwanza, aloe vera inawazuia kuku kupata ugonjwa wa miharo. Kwa mfano kuku wako huwa wana ile ya kuhara. Kuna muda kuku wanakaa kidogo wanahara, wanahara, lakini unapokuwa unatumia hii aloe vera basi utazuia ugonjwa huu wa miharo. Na pia kama kuku wako watakuwa tayari wameshapata hiyo miharo, basi unaitumia aloe vera hii kama tiba. Na kitu kingine, aloe vera huwa inaimarisha kinga za mwili. Yaani mwili wa kuku pia ni kama binadamu. Wao pia wanahitaji vitamini, wanahitaji kinga mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuku wako kama utakuwa unatumia aloe vera walau mara 2 au mara 3 kwa wiki, basi utakuwa umeimarisha kinga zao, umezifanya hizi kinga zao ziweze kuwa imara. Na pia kitu kingine, aloe vera inatibu magonjwa ya matumbo. Kuku kuna muda huwa wanaumwa sana matumbo. Unakuta kuku amekaa tu sehemu amejikunyata, hali, yani hana raha, na baadaye anakufa. Kwa hiyo ile mara nyingi huwa inakuwa ni homa ya matumbo. Kwa hiyo aloe vera huwa inaenda kupambana kabisa na hawa vimelea ambao wanasababisha magonjwa ya matumbo. Na pia kitu kingine, aloe vera huwa inatibu ugonjwa wa ndui. Kwa mfano ile ndui ambayo unakuta kuku amepata vile vidonda kwenye ukonga au upanga au mle machoni. Unapokuta vidonda hivi, ile huwa inakuwa ni dalili ya ndui. Kwa hiyo kuku wako ukiona wana hizi dalili, utachukua hii aloe vera utawapaka na pia utawapa kwenye maji yao na watapona. Lakini pia aloe vera inafanya vizuri sana kwa kuku wa nyama. Inamfanya kuku wa nyama aweze kuwa na uzito mkubwa kwa sababu ina madini na pia ina vitamini za kutosha ambazo ni muhimu kwa kuku. Na hata kwa yule kuku ambaye anataga, aloe vera hii huwa inamsaidia aweze kutaga mayai makubwa, aweze kutaga vizuri, yani utagaji wake utakuwa upo vizuri kwa sababu kama utakuwa unampa aloe vera kuku wako, kwanza kabisa utakuwa umemzuia kupata magonjwa mbalimbali, kwa sababu kama tunavyojua kuku akiwa na magonjwa mbalimbali, Kama anaumwa miharo, sijui matumbo, mafua, basi utakuta kuku huyu hata maendeleo yake yanakuwa sio mazuri. Kama ni utagaji wake utakuta unachelewa au wakati mwingine hatagi kabisa. Na kama ni wanyama basi utakuta amekuwa dhaifu sana kutokana na magonjwa ambayo yanamshambulia. Kwa hiyo kama utafanya vizuri kwenye kipengele hiki cha kumpa tiba au kinga hii ya aloe vera, basi utawakuta hata maendeleo yao yamekuwa mazuri sana. Na pia aloe vera hii unaweza ukaitumia kwenye yale magonjwa ya macho. Kuna wakati kuna macho ambayo, yani ugonjwa wa macho upo katika aina mbili. Kuna aina ya kwanza huwa inakuwa ni ukosefu wa vitamin ambao ni vitamin A. Kwa in case kwenye huu ugonjwa utaitumia vitamini zile za dukani na watapona. Lakini kama lile jicho limetokana na mashambulizi ya bakteria, kwa mfano kuku akiwaga na mafua makali, unakuta wale bakteria wengine wamekimbilia machoni, wanamdhuru, wanakuwa haoni vizuri kutokana na yale mafua makali aliyokuwa nao. Kwa hiyo wale vimelea wa magonjwa wanakuwa wamekimbilia machoni. Unapopata na tatizo kama hili, utaendelea kumtibia kuku wako mafua, lakini kwenye yale macho utakuwa ukishayasafisha, ambao huwa tunachukua maji ya uvuguvugu, tunaweka na chumvi kidogo, tunasafisha lile jicho. Halafu ukishasafisha lile jicho, utachukua hii aloe vera gel, kama yale mafuta fulani. Ukikata aloe vera unakuta kama kuna mafuta, basi yale mafuta au vile vilainishi ambavyo huwa vinatoka kwenye aloe vera utavipaka kwenye macho ya wale kuku. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo mara mbili mara tatu, utakuta na kuku wako macho yao yamekaa vizuri. Lakini pia kazi nyingine ya aloe vera huwa inaenda kupambana na magonjwa yoyote ambayo yanasababishwa na bakteria. Yaani kama kuna ugonjwa wowote unaweza kumkumba kuku kama kipindupindu, sijui typhoid ambao unasababishwa na bakteria, basi aloe vera hii huwa inaenda kupambana nao moja kwa moja ugonjwa huo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia aloe vera. Yaani aloe vera ni mmea ambao ni muhimu, una kazi nyingi. Nadhani hata kwa binadamu tunajua. Kwa mfano binadamu ukiwa na kidonda tu ukipaka aloe vera utakuta umepona. Basi hivyo hivyo hata kwa kuku. Hata kuku akiwa na kidonda ukimpaka aloe vera unakuta anapona. Na wakati mwingine binadamu tunaitumia aloe vera kwenye mambo mengi kama tumbo. Binadamu akiumwa tumbo huwa anachukua aloe vera anakunywa na anapona. Basi hata kwa kuku ni hivyo hivyo. Kuku anapokuwa na huu ugonjwa wa matumbo, aloe vera huwa inaenda inamsaidia moja kwa moja na anapona. Lakini pia hata kuku wako ukikuta wana mafua, ukitaka kutumia aloe vera, utachukua hii aloe vera utaitumia, lakini utaweka na kitunguu saumu kwa kuku wako, ndio watapona vizuri kabisa ugonjwa wa mafua. Sasa tuangalie namna ambavyo unaweza kuitumia hii aloe vera. Aloe vera kuna namna nyingi za kuitumia. Unaweza ukaiblend afu ukaweka ile juisi yake kwenye maji, lakini pia unaweza ukachukua aloe vera ukakata vipande vidogo vidogo ukawa unaviweka kwenye maji. Sasa leo tuangalie namna ambavyo unaweza ukaitumia kwa kukata vipande vidogo vidogo na kuvichanganya kwenye maji, kwa sababu sio kila mtu anaweza akawa na blender. Kuna maeneo mengine pia umeme hamna. Ngoja tuangalie hii namna ya kukatakata kwa vipande alafu tunaitia kwenye maji. Hapa sasa utachukua labda jani moja la aloe vera, utalikatakata kwenye vipande, yani utalikatakata vipande vile vidogo vidogo vya lile jani sijui la aloe vera. Ukisha katakata vile vipande utavitia kwenye maji, unakoroga. Baada ya kukoroga vizuri, unawapa kuku wako wanakunywa, au unaweza ukatumia njia nyingine, ukachukua hii aloe vera ukaikatakata vipande vidogo vidogo, ukaweka kwenye maji yako. Hii unaweza ukaweka usiku, labda kwenye mida ya saa 12, saa 1, ukaweka kwenye yale maji, alafu ukaacha, yani usiyatumie yale maji, ukawa umeyafunika tu vizuri, na asubuhi sasa ndo ukaja kuitumia kwa kuwapa kuku wako yale maji, kwa sababu unakuta imeshalainika sana sana, hata ile mafuta yale ya aloe vera unakuta yameshajichanganya vizuri kabisa na maji. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuitumia vizuri hii aloe vera. Lakini pia mimi kwa namna ambayo huwa naitumia na pia ningependa watu waitumie ni usiku ile unachukua aloe vera yako unakata vipande vidogo vidogo unaviloweka kwenye maji. Baada ya masaa kadhaa, labda 12, masaa 12 au masaa 10, unakuta imeshajichanganya vizuri. Unaikoroga vizuri yale maji yako ambayo yana mchanganyo wa hii aloe vera, unawapa kuku wako wanakunywa kwa siku 2, 3, hata 4 ukiweza. Kwa wiki moja, ndani ya wiki moja ukafanya kwa hizi siku, utawasaidia sana kuku wako kuzuia magonjwa mbalimbali, watataga vizuri, watakuwa vizuri na hawatasumbuliwa sana na magonjwa. Ni muhimu sana kutumia aloe vera shambani kwako, ni muhimu sana kwa sababu ina matokeo makubwa, mazuri na ya haraka. Na kwa watu ambao huwa wanatumia aloe vera nafikiri watakuwa wananielewa vizuri. Kwa mtu ambaye anatumia vizuri aloe vera, kuku wake huwa hawasumbuliwi sana na magonjwa. Na kuna wakati mwingine huwa hawasumbuliwi kabisa na magonjwa. Na kama utakuwa unayatumia vizuri majani haya ya aloe vera, basi kuku wako hawatakuwa wanapata yale magonjwa ambayo huwaga yanatokea mara kwa mara kama gombolo, kideli. Kuku wako watakuwa hawasumbuliwi na hayo magonjwa.
Na watakuwa hawasumbuliwi kwa sababu watakuwa wana kinga za kutosha kwenye miili yao. Kwa mfano kama tunavyoona misimu hii, msimu huu wa mwezi wa 6 na ule msimu wa mwezi wa 9, kuku huwa wanasumbuliwa sana na magonjwa ya kideli. Kwa hiyo kama una utaratibu wa kuwapa mara tatu mara nne, basi hata misimu hii hautaona ugonjwa huo kwa kuku wako. Ndio maana nashauri sana kila mtu apende kuitumia hii aloe vera kwa kuku wake. Na nipende kuwashukuru kwa kuendelea kutusikiliza. Kama utakuwa unahitaji huduma zetu kama huduma ya kitabu, huduma ya kupewa mafunzo ya ufugaji au huduma ya kanuni mbalimbali za chakula, basi utachukua hizo namba na tutakusaidia, na tunaamini kabisa utafanikiwa vizuri kabisa kwenye ufugaji.